Bismillahi rrahmani rrahim. Ayuha almushahiduna walmushahidat, ahlan bikum wa marhaban. Ya rabbi man dhaqat bina sadruh fa inna qulubana qad ittasa'at lahu walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu wapendwa, tukiwa katika kipindi chetu Al-Ikhtilafu Rahma, na hiki ni kikao cha ilmu al-fiqh, na kama ninavyowaambia fiqhi ni fahamu, maana fiqhi ni ufahamu, na ufahamu wenyewe ni ufahamu wa mwanachuoni, na huyu mwanachuoni ni bashar, mwanadamu, sio kwamba ni malaika, la, huyu ni mwanadamu ambaye kwamba ghairu maasum, yani hakuwa mwenye kulindwa na Mwenyezi Mungu, yani hakosi, la, huyu ni bashar ambaye kwamba yusibu wa yukhti. Huyu ambaye kwamba ni mwanadamu ambaye ni mwanachuoni, yusibu, kuna wakati katika rai zake hupata, wa yukhti, na hukosa, na hakuna anayejua kama amepata katika rai yake wala au amekosa katika rai yake, isipokuwa tutajua yauma alqiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini saa hii hatujui nani musibu na nani mukhti katika ijtihadi zao za ilmu. Kwa hivyo fiqhi ni ufahamu wa mwanadamu ambaye kwamba ni mwanachuoni, wala sio kwamba mwanadamu kama huyu anateremkiwa na malaika akaambiwa kwamba sema rai hii, rai hii usiseme. La, hii ni ijtihadi yake kulingana na ilmu yake na ufahamu wake alonao. Kwa hivyo hizi rai zote unazozisikia hapa ni rai za mwanadamu na ni ijtihadi ya mwanadamu. Kwa hivyo usishtuke unaposikia Abu Hanifa amesema jambo kadhaa ni haram, unaposikia Imam Malik amesema jambo kadhaa ni haram, Imam Shafi, Imam Ahmad, Ibn Hazmi na wengineo, lisikushtue, kwa sababu hiyo ni rai yao, hiyo ni ijtihadi yake. Kwa sababu utakwenda kukuta mwingine huyo alosema ni haramu, mwingine akwambia ni halali na yuko na dalili zake, na huyo alosema haramu naye yuko na dalili zake. Kwa hivyo hizi ni ijtihadi bashari, ijtihadi za mwanadamu. Hiyo ndiyo fiqhi. Na jambo ambalo kwamba natamani la walimu wa madaris ibtidaia wakati wanaposomesha hili somo la fiqhi, wawe wawafahamisha wanafunzi na kuambia kwamba hili ni somo la fiqhi, na fiqhi ni ufahamu wa mwanadamu, mwanachuoni. Kwa hivyo hii fiqhi unaosoma, mfano wasomeshwa fiqhi ya Imamu Shafi'i, uambie wanafunzi kwamba hii ni fiqhi unayosoma ni fiqhi ya Imamu Shafi'i, na kuna fiqhi ya Abu Hanifa, ya Malik, ya Ahmad, ya Ibn Hazmi, na hizo nyingine zimetofautiana na hini, na wote wako sawa. Hili hatuwaambii wanafunzi, na ni jambo muhimu, kwa sababu mwanafunzi anaposoma fiqhi ya Shafi'i mfano, ama ya Ahmad peke yake, ama ya Malik peke yake, ama ya Abu Hanifa peke yake, ama ya Ibn Hazmi, hudhania kwamba ile ndiyo dini. Kwa hivyo ile rai iliyoko ama alosomeshwa katika kitabu kile, yeye yafahamu kwamba hiyo ndiyo dini. Kwa hivyo anaposikia lolote ambalo kwamba ni tofauti na yale aliyosomeshwa, yeye hudhania kwamba yale aliyosikia ni makosa, lakini sio makosa. Hii ni rai, ufahamu wa mwanachuoni ambao kwamba nikiwa ni fiqh ya Imam Shafi'i, huu ni ufahamu wa Imam Shafi'i, na hiyo aliyoisikia pengine ni fiqh ya Abu Hanifa. Lakini sasa shida iko wapi? Ni kwa walimu wawafundishe wanafunzi wakati wanapowafundisha somo la fiqh, wawafahamishe kwamba hii fiqh ni fiqh ya Shafi'i unayosoma, na kuna fiqh ya Abu Hanifa, ya Malik, na zote ziko sawa. Hapo utakuta mtoto ama mwanafunzi ameingiwa na ufahamu kwamba hiki ninachokisoma hata nikikutana na mwingine anafanya jambo, mfano tawatolea mfano wa mbwa. Je, mbwa ni najisi? Imamu Shafi'i yeye asema ni najisi, na wote wanaosoma fiqh ya Imamu Shafi'i wajua kwamba mbwa ni najisi.
Lakini Imam Malik ukimsoma fiqhi yake akwambia mbwa ni tahir, hakuna wasiwasi wowote. Sasa usipomfahamisha mwanafunzi toka na mwanzo kwamba hii fiqhi ninayokusomesha ni fiqhi ya Imamu Shafi'i, utakwenda kukuta fiqhi nyingine ya Imam Malik, yeye akwambia mbwa ni tahir. Kwa hivyo wote hawa ni wanavyuoni na uko na haki ya kufuata rai yoyote katika rai kama hizo. Na hilo ni jambo ambalo kwamba wengi wa mashekhe hawalitaki, haqul ikhtiyar, kumpatia mwanadamu ama kumpatia mwenzake haki ya kuchagua, hilo ndo hawalitaki. Wataka kila mmoja ama gurupu liwe katika saitara yao. Kwa hivyo wanapomwambia rai moja, basi wafuate rai ile ile, lakini kumwambia kwamba uko na haqul ikhtiyar kuchagua rai, hilo hawalitaki, na hivyo sio sawa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi yake rawahu Muslim yomwambia Wabiswa, ya Wabiswa, istafti qalbak istafti nafsak wa in aftaka nnasu wa aftauk. Ewe Wabiswa, unapotolewa fatwa, unapoambiwa rai, basi jambo la kwanza usiangalie kwamba nani alokwambia, wala usiangalie huyu ni shekhe yuko na cheo gani alonambia. La, istafti qalbak, ulize moyo wako ama uliza akili yako. Inapokuwa imekubaliana, akili yako imekubali rai kama ile, basi umekinai na rai kama ile, chukua rai kama hiyo. Akili yako haikukubali rai kama ile, wachana nayo, kwa sababu la ikraha fi din, hakuna kutendesha nguvu katika dini. Ikiwa katika dini hakuna kutendesha nguvu, basi la ikraha fi fiqhi din, hata katika fiqhi pia hakuna kutendesha nguvu. Tuache kila mmoja awe yuko na haki al-ikhtiyar, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an atuambia balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja wenu, kila mwanadamu ajijua yeye mwenyewe. Kwa hivyo vipi leo wewe usimame mbele ya watu uwafaridhishie rai ambayo kwamba ulioipenda wewe? Kila mmoja yuko na dhurufu zake. Kwa hivyo haki yako ni uwaelimishe, ni uwafundishe, na hilo ndio jambo ambalo kwamba ni muhimu. Kwa hivyo hii ni fiqhi, ni kikao cha fiqhi, na fiqhi nimewaambia kwamba ni ufahamu, na fiqhi ni ilmu. Kila mmoja wenu ana haki, lazima ajue. Kila mmoja wenu yuko na haki ya kujua somo kama hili la ilmu lfiqhi. Na ilmu lfiqhi ni kuwekwa wazi. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema innama bu'ithtu mualliman, haki yangu mimi sikutumilizwa isipokuwa mimi nimetumilizwa hali ya kuwa mimi ni mwalimu. Na twamjua muallim ni yule mubayyin. Mwalimu kazi yake ni kubainisha kwa wanafunzi, ni kuwapatia maalumati wanafunzi bila ya kuficha maalumati yoyote. Huyo ndio mwalimu, na huyo ndio alokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi yake. Na hii kazi ya ualimu ndiyo kazi ya mashekhe na ya maduat. Hii kazi ya ualimu ndiyo kazi ambayo kwamba alokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kubainisha kwa watu, kuweka wazi kwa watu. Lakini maal asafu shadid, wameiwacha kazi kama hini na wakaruka kwenye kazi ambayo kwamba ni kazi ya saitara, kuwalazimisha watu katika rai moja na kuwafaradhishia watu kwamba rai ni hiyo hiyo na watu wachegue rai ni hiyo hiyo moja. Yani rai aliyoipenda yeye ndiyo anaowalazimisha watu na wao waipende rai kama ile, na hivyo sivyo kabisa. Kila mmoja yuko na uhuru wa kuchagua ile rai ambayo kwamba ilo nasibiana na yeye. Na sisi kazi yetu ni kuwaelimisha. Baada ya kuwaelimisha, tuondoe mikono. Hakuna saitara, hakuna kuwa kontroli watu. Ndugu Waislam, leo katika kipindi chetu tutazungumzia mada ambayo kwamba ni katika mada muhimu na ni mada ambazo kwamba zinahusiana na masala ya udhu, na mada yenyewe ni kwamba HUKMU YA NAIL POLISH katika kutawadha. Nini nail polish? Nail polish ni rangi ambayo kwamba hupakwa kwenye kucha, Wanawake hupaka kwenye kucha, na rangi kama hiyo inapopakwa huwa inazuia maji kupita, tofauti na heena. Heena unapoipaka ina absorb kwenye kucha, lakini nail polish huwa haiabsorb, huwa inabaki juu, kwa hivyo inazuia maji kuingia kwenye kucha. Kwa hivyo swali letu, je, mwanamke anapokuwa amepaka nail polish, je, anaweza kutawadha na udhu wake ukawa sawa, ama ni lazima atoe ile polish kwa remover ama kwa kitu chochote ndo anaweza kutawadha udhu wake ukawa sawa? Hilo ndo swali letu la leo, na swali kama hili twalipeleka kwa wanavyuoni, na swali kama hili ni swali ambalo kwamba ni muasir. Yani nini muasir? Ni swali jipya, yani karne za zamani ilikuwa hakuna mambo ya polish. Heena ilikuweko, lakini nail polish zamani ilikuwa hakuna wakati wa kina Abu Hanifa na kina Imam Malik. Kwa hivyo haya ni masala mapya ya katika karne zetu za sasa, na masala kama haya wanavyuoni wametofautiana, wanavyuoni wa kisasa wametofautiana katika haya masala na kumepatikanwa rai mbili. Kwa hivyo haya ni masala ya ikhtilaf, na siku zote nawaambia kwamba kuna kaida, na kaida kama hii imefichwa, lakini iko kwenye vitabu vya fiqh na mashekhe wanaijua kaida kama hii. Kaida yenyewe inasema la inkar fil mukhtalaf fih, yani lao masala wanavyuoni wametofautiana, basi wewe unapochagua rai ya kwanza na mimi nikachagua rai ya pili, haina haja ya kupingana wala hakuna haja ya kuteta, maadamu wewe umemfuata mwanachuoni na mimi nimemfuata mwanachuoni, sote tuko sawa, hatuna tofauti. Kwa hivyo masala kama haya ni masala wanavyuoni wametofautiana, na tukasema kwamba al-ikhtilafu rahma, kutofautiana kwa wanavyuoni ni rehma kwetu sisi. Kwa hivyo masala kama haya yametofautiana na wanavyuoni, kumepatikanwa rai mbili katika masala kama haya. Rai ya kwanza wao wasema, ambao ni wengi wao wasema kwamba mwanamke anapopaka nail polish wakati wa kutawadha, yataka kutawadha, ni lazima afute zile polish ambayo kwamba alopaka katika kucha, na lau atatawadha akiwa yuko na nail polish, basi udhu wake hauko sawa. Kwa hivyo ni lazima azifute ile polish ambayo kwamba alopaka. Kwa sababu gani? Asema kwa sababu inazuia maji kuingia, na kutawadha ni lazima kila sehemu kupate maji. Kwa hivyo maadamu sehemu nyingine hazipati maji, kwa hivyo udhu wako hauko sawa. Hii ni rai ya kwanza ambayo ni rai ya wengi wanavyuoni wa kisasa, wao wamesema hivyo. Rai ya pili ni rai pia wanavyuoni wa kisasa, wao wasema kwamba la, mwanamke yuwaweza akawa amepaka nail polish na akatawadha na udhu wake uko sawa, yani asiwe na wasiwasi wowote wakati amepaka nail polish, haina haja kwenda kugharamika kwenda kuzitoa zile nail polish, la, atawadhe na udhu wake uko sawa. Na rai kama hini mmoja wao alosema ni Sheikh Ahmad bin Hassan al-Baquri. Huyu ni mmoja katika wanavyuoni wakubwa na ni daia na ni katibu mwandishi katika waandishi wa Kiislamu, akiitwa Sheikh Ahmad bin Hassan al-Baquri ambaye alikufa mwaka wa 1985. Yeye asema mwanamke yuafaa kutawadha na hali ya kuwa yuko na nail polish na udhu wake uko sawa, kwa sababu asema lau itakuwa mwanamke akiwa amepaka mapambo yake kwenye mikono kisha tumkataze mwanamke kama huyo, basi mwanamke kama huyo itakuwa kutapatikanwa na uvivu wa swala na mwisho atakuwa ni wenye kuacha swala, kwa sababu kila utakapomkataza kwamba ukipaka nail polish hufai kutawadha, kwa hivyo maadamu amepaka, amegharamika kupaka nail polish zake, kujipamba, Alafu kisha imefika kipindi cha swala, wamwambia azifute. Ni ugumu kuzifuta, amegharamika. Kwa hivyo ile gharama iliyogharamika itambidi aseme kwamba nitaswali wakati mwingine. Kwa hivyo ile kusema nitaswali, kuakhirisha ule wakati, huanza mtu akiwa tariku swala, huanza na kuacha raka swala moja baada ya moja, swala moja. Leo nitaakhirisha swala, kesho nitaswali kesho, nitaswali kesho kutwa, hivyo yaendelea mpaka mwisho. Mtu kama yule huacha swala. Kwa hivyo hatutomzuia mwanamke. Sheikh Ahmad Hassan al-Baquri asema hatumzuii mwanamke kwa sababu litamfanya hiyo awe ni tariku swala, wawe ni tariku swala, wenye kuacha swala. Kwa nini tumzuie mwanamke kutoswali kwa sababu ya nail polish? Kwa hivyo masala kama haya rai ni mbili. Rai ya kwanza wao wasema kwamba la, udhu wako hauko sawa, ni uzifute. Rai ya pili wao wasema huna wasiwasi wowote, waweza ukatawadha hali ya kuwa uko na nail polish na hakuna wasiwasi wowote. Kwa hivyo rai ziliyoko ni mbili. Sasa tuangalie nini sababu ya kutofautiana, ambao hapo ni jambo muhimu, tunataka tujue sababu ya kutofautiana hawa wanavyuoni, mpaka hawa wakasema kwamba la hufai, hawa wakasema la yafaa. Sababu ya kwanza ni kwamba je, mapambo ya mwanamke ambayo kwamba yakidhihiri hayana wasiwasi, je, mapambo gani ambayo kwamba lau yatadhihiri mapambo ya mwanamke hakuna wasiwasi wowote? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an Suratul Nur aya 31 atuambia, waqul lilmu'minati yaghdhudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Mwenyezi Mungu atuambia wala yubdina zinatahunna, wala wasidhihirishe mapambo yao hawa wanawake, illa ma dhahara minha, isipokuwa yale yalodhihiri. Kwa hivyo ni yapi mapambo ya mwanamke ambayo kwamba yalodhihiri, ambayo kwamba hayana wasiwasi wowote? Aya kama hii iko na tafsiri mbili. Abdullah ibn Mas'ud atuambia zinatul mar'a, mapambo ya mwanamke hapa ambayo kwamba illa ma dhahara minha ni huliyil mar'a, yani huliyil mar'a ni mapambo ya mwanamke, yani bangili hakuna neno, pete, vile vikuku vya mguu hakuna neno, hiyo ndo zinatul mar'a. Kwa hivyo hizo hazina neno illa ma dhahara minha. Abdullah ibn Abbas yeye asema kwamba zinatul mar'a ni alwajhu wal kaffaini, yani uso na vitanga vya mikono. Kwa hivyo vitanga vya mikono ikiwa umepaka nail polish hakuna wasiwasi wowote, kwa sababu ni illa ma dhahara minha, ni zinatul mar'a, ni katika mapambo ya mwanamke ambao kwamba ni yaliyoko kwenye uso na kwenye viganja vya mikono, na nail polish mwanamke anapaka kwenye kucha. Kwa hivyo hakuna wasiwasi wowote. Sababu ya pili ya kutofautiana wanavyuoni katika masala kama haya, je, waweza ukakisia nail polish ukakisia na mashu ala al-imama, kupangusa kwenye kilemba wakati wa kutawadha? Je, waweza ukakisia? Yani Saidna Umar kwenye masala ya udhu, kwenye kupangusa yule alovaa kilemba ama mwanamke alovaa aliojifunga mtandio wake, je, yaweza kupangusa juu ya kilemba? Mwenyezi Mungu atuambia wamsahu biruusikum. Kwenye aya ya udhu Mwenyezi Mungu atuambia na mupanguse vichwa vyenu. Sasa wewe umefunga kilemba vizuri, ama mwanamke amefunga hijabu yake vizuri, wakati wa kutawadha umefika, je, ni lazima avue kile kilemba? Ama mwanamke ni lazima avue ile hijabu yake ndiyo ajipanguse kwenye kichwa? Au yaweza kupangusa juu ya kilemba bila kuvua kilemba, ama juu ya mtandio bila kuvua ule mtandio? Saidna Umar atuambia kwamba hakuna wasiwasi, waweza ukapangusa juu ya kilemba chako, si lazima uguse upanguse kwenye kichwa. Ama mwanamke si lazima afungue hijabu ndio apanguse kwenye kichwa, la, aweza kapangusa juu ya mtandio. Kwa hivyo huyu Saidna Umar yuaruhusu kwamba mwanamume aweza kupangusa juu ya kilemba wakati wa kutawadha. Kwa hivyo ikiwa yafaa kupangusa Juu ya kilemba na kucha kuna tofauti gani? Ikiwa Imam Malik yosema kwamba wakati wa kutawadha ikiwa umevaa pete si lazima uivue. Jamhurul fuqaha wakwambia uivue ama uizungushe ili maji yaingie, lakini madhhabi Imam Malik akwambia kwamba la, haina haja, haina haja uzungushe wala kuivua pete yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile ni sehemu ndogo sana ukilinganisha na mkono wako, ni sehemu ndogo sana. Kwa hivyo hakuna wasiwasi wowote. Na ukilinganisha kucha na mkono, je, kucha ambazo kwamba umezipaka nail polish na huu mkono wote ukilinganisha ni kima gani? Ni kima kidogo. Kwa hivyo hao wanaosema kwamba kutofautiana kwao hapa katika sababu za kutofautiana, je, waweza ukakisia nail polish na almashu ala alimama, kupangusa juu ya kichwa? Kwa sababu ikiwa huku hakukuingia maji utasema hakukuingia maji. Je, na kwenye kilemba? Saidna Umar na riwaya ya Ahmad wasema kwamba wafaa kupangusa juu ya kilemba na hakugusa kwenye kichwa. Mwenyezi Mungu ametuambia tupanguse kwenye kichwa, lakini Saidna Umar akwambia kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam masaha ala rasihi wa ala al-imama, na amepangusa kwenye kuna wakati alikuwa akipangusa kwenye kichwa chake na wakati mwingine akipangusa kwenye juu ya kilemba chake. Kwa hivyo hizi ndio sababu za al-ikhtilaf, za kutofautiana hawa wanavyoni katika masala kama haya. Na je, ikiwa wataka kutawadha na hali ya kuwa uko na nail polish, je, ni lazima uwe na udhu mwanzo alafu ndo upake nail polish? Tuseme wale waliofuata, wale ambao kwamba wamesema waweza kufaa kutawadha hali ya kuwa uko na nail polish. Swali ni hili, je, ni lazima uwe na udhu mwanzo alafu ndo upake nail polish, ama hakuna neno, si lazima uwe na udhu? Yani ni kama mfano wa mashu ala alkhuffain. Almashu ala alkhuffain, kupangusa juu ya khofu mbili. Kupangusa juu ya khofu mbili, jamhurul fuqaha wao watuambia ni lazima mwanzo utawadhe kisha ndio uvae zile khofu mbili. Hii ni rai ya jamhurul fuqaha, lakini Ibn Hazm akwambia la, sio lazima, ni miguu yako iwe iko twahara, yani miguu iwe iko misafi kutokana na najisi, sio twahara wa kutawadha. La, Ibn Hazm asema la, sio utwahara wa kutawadha. Hawa wamesema ni utwahara, jamhuri fuqaha ni utwahara wa kutawadha, ni uwe na udhu. Lakini Ibn Hazm asema la, ni miguu iwe misafi kutokana na najisi. Kwa hivyo ikiwa ni mwenye kupaka nail polish, si lazima uwe na udhu mwanzo alafu ndio upake nail polish. Ibn Hazm huyu asema katika mashu ala al-khuffaini sio lazima ni ziwe uwe na utohara kutokana na najisi. Kwa hivyo haya ni masala ya ikhtilaf. Je, ni waweza ukatawadha ukiwa uko na nail polish? Rai ya kwanza wasema la, ni lazima ufute, na lau utatawadha na nail polish udhu wako hauko sawa. Rai ya pili wao wasema naam, hakuna wasiwasi wowote wala usiwe na shida yote, tawadha ukiwa uko na nail polish zako. Hizi ni rai za wanavyoni na wala hakuna rai yoyote katika hizi mbili iliyoteremka kutoka mbinguni alioteremshiwa mwanachuoni. Zote ni ijtihadi zao, zote ni ufahamu wao. Kwa hivyo kuna haki ya kuchagua rai yoyote katika hiyo. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.